Nilikuwa na Mheshimiwa Joseph Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako kuhusiana na jambo lililotokea leo asubuhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge ni chombo kinachoangaliwa na Watanzania wengi na ni chombo muhimu sana kwenye taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, tumekuwa na matatizo mara kwa mara toka bunge hili tumeanza. Mimi ni mbunge wa awamu ya tatu. Toka tumeingia bungeni kumekuwa na matatizo mengi sana kuhusiana na visemeo. Kila siku tukiwa hata na wageni kutoka nchi za nje kwenye michango, kwenye bajeti kama hii, mara inagoma kwa mwenyekiti, inagoma kwa spika, inagoma kwa mjumbe, tunasubiri. Na Watanzania wanaona sisi ndo watu tunaoweza kusimamia viwango. Lakini kumekuwa na haya matatizo, wewe mwenyekiti ni mashahidi, na hata jana tu umeona Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, jana umeona kumetokea matatizo, tumepigiwa alamu. Sasa tunataharuki Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kuingia ukumbini sasa tunapaogopa. Nitaka kupata mwongozo wako kama visemeo hivi na matatizo, kwa nini tusivirudishe vile vya zamani ili tukaendelea na bunge letu la viwango kuliko kila siku watu wanaangalia kimataifa, mara maiki inazima, mara inawaka. Nilikuwa nataka kupata mwongozo wako. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mitandaoni tumekuja ukumbi wa zamani kabisa, hata mzee Pinda nimesikia yumo humu na yeye hakukaa kwenye ukumbi, aliukuta. Sasa nitaka kupata mwongozo wako, ni lini ukumbi wetu utasimama kwa viwango vile tulivyovizoea sisi wabunge wa zamani? Asante Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa kwa mwongozo wako. Mheshimiwa Msukuma pamoja na waheshimiwa wabunge, swala hili lilishatolewa ufafanuzi wa kina na Mheshimiwa Spika asubuhi. Asante. Waheshimiwa, tunaanza na wachangiaji wa siku hii ya leo. Na waheshimiwa wabunge, hapa tuna wachangiaji wengi na muda wetu sio rafiki. Tutatumia dakika 6. Tunao wachangiaji takriban 30. Hivyo baadaye pia tutaongeza muda kidogo kwa ajili ya kupunguza idadi hii ya wachangiaji kabla hatujaendelea jioni. Nitamtaja Mheshimiwa Khalid Musa Nsekela, ajiandae Mheshimiwa Masanja Kungu Kadogosa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii ya kuchangia bajeti hii nikiwa wa kwanza kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na jitihada za makusudi za kuweza kuinua sekta hii ya mifugo na uvuvi, kwa sababu tumeshuhudia tarehe 25 Aprili akizindua meli ya uvuvi wa Bahari Kuu. Kitendo hichi ni kwa historia kwa Tanzania, lakini inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Mheshimiwa Rais ana maono mapana na maslahi mapana katika uchumi wa bluu, kwa sababu tumezoea kumiliki bahari, lakini sasa ni dhahiri kwamba tunamiliki bahari, lakini tunamiliki na uchumi wa bahari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze pia Mheshimiwa Waziri na timu nzima ya wizara kwa kazi kubwa ambao wanaifanya katika jitihada za makusudi za kuweza kuona tunapata mabadiliko makubwa ya chanya katija ya uvuvi na ufugaji. Lakini tunatambua kwamba wafugaji na wavuvi ni jamii kubwa sana ambayo ilipiga kura za kutosha kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Pamoja na kazi kubwa inayofanyika, bado tunaona kuna changamoto nyingi sana zinawakumba. Tumemsikia Mheshimiwa Waziri akiwasilisha hoja nzuri, lakini sijasikia kitu cha kumtambua mfugaji kama mwekezaji. Wameonyesha jitihada za kutambua mifugo, jitihada za kampeni za kufanya chanjo, lakini mimi hoja yangu sijasikia hoja ya kumtambua mfugaji kama mwekezaji. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema nini? Ni kwamba ni muda mwafaka sasa mfugaji atambulike kama mwekezaji katika nchi yake, kwa sababu tunajua ufugaji unagusa zaidi ya asilimia 33 za ajira ya Watanzania. Lakini tunajua kuna wafugaji wakubwa sana ambao wana uwezo, wana vitalu, wana leseni, lakini wafugaji hao hawawezi kufika hata taasisi za kibenki kupata mikopo kutumia vile vibali vyao au leseni kama collateral ya kupata mikopo. Kwa hiyo ni muda mwafaka kama wizara, na nishai kusema kwamba wizara zina haja ya kushirikiana Wizara hii ya Mifugo na Uvuvi ikae na Wizara ya Viwanda na Biashara, waone jinsi gani ya kushirikiana na taasisi za kifedha kumtambua huyu mfugaji kwamba sasa kwa sababu ana leseni na kibali cha miaka 20 na ana kitalu kina ng'ombe wa kutosha, itumike hile kama dhamana ya yeye kukopa na kujiendeleza kwenye ufugaji. Jambo la pili ni changamoto ambayo wanakutana nayo wafugaji. Wafugaji kwa sasa, hasa kuna hii jambo la wachimba madini, wanaingia kwenye sehemu za ufugaji kwa sababu wameambiwa kuna madini, wanachimba kwa ajili ya madini, wanaacha mashimo makubwa. Sisi Kyerwa tuna ng'ombe takriban 80,000, lakini kwa sasa tumeingiliwa na watu wa kuchimba madini aina ya tini, wanaacha mashimo makubwa, kitu ambacho kinaanza kupelekea ng'ombe wengi kufariki. Hii ni changamoto kubwa. Kwa hiyo natoa rai kwa wizara tena kwamba wakae washirikiane na wizara hii ya nishati, ni jinsi gani wataweza kuokoa hili janga. Jambo jingine nikienda kwenye uvuvi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda hatuwezi kuongea vingi vingi sana, lakini uvuvi tumeona jitihada zimefanyika, Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa sana. Mimi nachoweza kusema kwa Mheshimiwa Waziri ni kwamba ni muda huu sasa, wakati tunawekeza hela nyingi za serikali kwenye kupanua na kuongeza kuendeleza hii sekta ya uvuvi, kuna haja sasa kwamba wizara iweke nguvu nyingi sana katika kupambana na changamoto ya uvuvi haramu. Hili ni janga kubwa sana kwa uvuvi. Tunatambua bado wapo watu wanavua kwa kutumia baruti, bado wapo wavuvi wanatumia sumu, bado wapo wengine wanatumia nyavu zile ndogo kwa kuvua samaki wachanga. Hili ni janga kubwa. Wakati serikali inaweka nguvu kubwa kuendeleza hii sekta, huku tunaingizwa watu wanaturudisha nyuma. Kwa hiyo wizara kwa kuongozwa na Mheshimiwa Waziri, na nimpongeze kwa hilo kokora ambayo imelikamata kwenye ziwa Tanganyika, lakini bado katika vyanzo vyote vya uvuvi kuna haja ya kufanya kazi kubwa kuweza kuona kwamba uvuvi haramu unakabiliwa na unazuiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni kamati imetoa maelekezo. Wakati tunaitembelea Tafico tulikuta pale kuna magari matatu ya cold chain kwa ajili ya kusafirisha samaki. Magari hayo yamekaa muda mrefu sana. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri wakati anamaliza atuelezee kama magari hayo tayari yameanza kufanya kazi, kwa sababu zile ni pesa za serikali zimewekwa pale, na magari yanavyozidi kukaa pale chini maana yake yataanza kuharibika. Kwa hiyo tunaomba magari hayo yamenunuliwa na ni fedha za serikali yaanze kufanya kazi, tuone tija katika hiyo swala la uvuvi. Mwisho kabisa, kwa kutambua umuhimu mkubwa wa wavuvi na wafugaji, nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa, muda wako umeisha. Asante. Waheshimiwa wabunge, kengele itakuwa inagongwa mara moja peke yake, na naomba sana tuzingatie muda kwa sababu ya idadi ya wachangiaji tulionao.